Mheshimiwa Cecilia Pareso atafuatiwa na Mheshimiwa Tabasamu Hussein.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika wizara hii ya kilimo. Na nianze kwa kumpongeza waziri na naibu waziri kwa jinsi ambavyo mlipambana vya kutosha wakati tumepata baa la nzige. Kwa kweli hongereni, mlifanya vizuri. Mheshimiwa Spika, hakuna ambaye hatambui umuhimu wa kilimo hapa nchini. Na sote tunatambua jinsi gani ambavyo kilimo inachangia kwenye uchumi wetu na jinsi ambavyo inachangia kwenye pato la taifa, kwa maana asilimia 26 ya pato letu la taifa inatokana na sekta ya kilimo. Inatoa ajira kwa asilimia 58, lakini mauzo ya bidhaa za nje kwa asilimia 30, na pia sekta ya kilimo inachangia asilimia 65 ya malighafi viwandani. Mpango wa pili wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 iliweka kipimo kwamba kilimo kiweze kukua kwa asilimia 7.6, lakini hadi leo kilimo hiki kimekuwa kwa asilimia 4.9. Sasa Mheshimiwa Spika, tunaweza kujiuliza kwamba kama tunajiwekea mipango au vipimo fulani vya kutupima kama nchi na hatuvifikii, maanake kuna visababishi vingi ambavyo vinasababisha hicho ambacho tunakiweka tusikifikie. Mojawapo, kwanza, kilimo hakipati uwekezaji wa kutosha. Kama nchi sina hakika kama tumeona kilimo pamoja na haya niliyoyataja huko juu namna gani inachangia uchumi wa nchi, lakini sina hakika kama serikali mmeona umuhimu wa kuwekeza vya kutosha kwenye kilimo ambacho kinawasaidia Watanzania wengi sana, karibia asilimia 80. Hivyo basi ni muhimu sana mkaona umuhimu wa kuwekeza vya kutosha kwenye kilimo, kama ambavyo tunafanya jitihada kubwa ya kuwekeza kwenye miundombinu kwa maana ya labda Wizara ya Ujenzi, barabara, STGLAS, SGR na kila kitu. Vivyo hivyo tufikirie namna gani ya kuwekeza vya kutosha kwenye sekta ya kilimo. Tukiwekeza vya kutosha kwenye sekta ya kilimo, manake hata hao vijana wetu walio nje wengi huko hawana ajira, wanamaliza vyuo, tukifanya mazingira mazuri na watu wakapenda kilimo na watu wakaona kilimo si tu cha kupanda mahindi na kupata magunia ya kupika, kwa maana ya mahitaji ya chakula, lakini wakafikiri kwamba nitapanda mahindi lakini pia itakuwa ni sehemu ya biashara na kuniingizia kipato. Manake tunahitaji pia kubadilisha mitizamo ya watu kwa kuwawezesha kwamba ninalima kilimo kama biashara na akiba nitakayopata nyingine itakuwa kama chakula. Kwa hiyo tunahitaji sana kuwa na mbinu hizo za kubadilisha huo mfumo. Lakini pia Mheshimiwa Spika, mchawi mwingine mkubwa wa kilimo chetu ni fedha tunazoidhinisha hapa bungeni haziendi za miradi ya maendeleo kama inavyotakiwa. Tukitafuta uchawi ni nini, nadhani uchawi mkubwa uko hapa. Mfano Mheshimiwa Spika, mwaka 2017 2018 tuliidhinisha shilingi bilioni 150 kwenye fedha za maendeleo tu, bilioni 150 zilizoenda ni bilioni 27. Mwaka 2018 19 tuliidhinisha bilioni 98 zilizoenda ni bilioni 46. Mwaka 2019 na 20 tuliidhinisha bilioni 143 zilizoenda ni bilioni 46. Mwaka huu ambao bado hatujaumaliza, lakini mpaka Aprili tuliidhinisha bilioni 150, lakini mpaka Aprili zilizotoka ni bilioni 68. Sasa Mheshimiwa Spika, tusitegemee muujiza wa kuikomboa sekta ya kilimo kama hata hichi kidogo tunachokitenga hakiendi. Na ukiangalia hapa, maanake hata asilimia 50 ya fedha tulizotenga kwenye miradi ya maendeleo kwa maana ya kilimo hazijawahi kutoka kwa miaka hii niloitaja. Ndio maana nasema uko umuhimu wa serikali kuona kwamba tunawekeza vya kutosha kwenye kilimo. Hebu tuiombe serikali na kuishauri safari hii, hichi ambacho tutakipitisha hapa kiende kwa asilimia angalau 80. Halafu tujipime kwamba hicho tutakachokipeleka, je, kweli kitaenda kufanya yale tunayoyakusudia na kuleta mapinduzi ya kilimo? Sasa Mheshimiwa Spika, tusiwe na huko nyuma tulikuwa na slogan nyingi za kilimo. Wakati wa serikali ya awamu ya 4 pia kilimo iliingia kwenye big result now, sio kilimo kwanza, mambo mengi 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 sana. Ni vema Hizo slogan tunazoziweka na hiyo mikakati tunayoiweka tuitekeleze kwa serikali kutoa fedha zinazotakiwa zilizoidhinishwa hapa bungeni zitoke zote kama ambavyo inatakiwa. Hilo ni muhimu sana. Hapa tutakuwa tumeondokana na uchawi wa sekta ya kilimo kwa ujumla, angalau tutakuwa tumepunguza. Kwa hiyo ni muhimu sana serikali ikatizama hilo. Lakini kama haitoshi, kwa mujibu wa ripoti ya CAG ameonyesha mambo mengi sana ambayo ni changamoto au ni madhaifu kwenye sekta ya kilimo. Ameonyesha mfano mmojawapo, wakulima hawana ujuzi wa matumizi ya mbegu, mbolea na viuatilifu. Hasa haya ni mambo ambayo wizara mnaweza kuyafanya yakatekelezeka. Mkulima huyu akapata ujuzi, akajua matumizi ya mbegu bora, akajua matumizi ya mbolea, mbolea sahihi kulingana na ardhi yake, anatakiwa atumie mbolea gani. Na hii itaenda sambamba na kuangalia yale maabara ya kupima udongo, kwamba hapa udongo huu nikipima naweza kutumia mbolea aina gani, ifike mpaka wilayani. Tusiweke tu hivi vituo kwenye senta za wilaya, za mikoa, ni ngumu kwa mwananchi kufika, lakini tukiweka mpaka senta za halmashauri zetu kwa maafisa ugani kule chini, maanake tutakuwa tumemsaidia mwananchi kwa kumpa ujuzi, kujua kwamba udongo wangu hapa ninapaswa kutumia mbolea ya aina gani. Jambo lingine, CAG ameonyesha kwamba usambazaji wa pembejeo zisizo na ubora, kuna usambazaji wa pembejeo usiokuwa na ubora. Hii ni kutokana na kwamba serikali mmeshindwa kudhibiti. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya ripoti ya CAG ameeleza. Sasa ni mambo ambayo yako chini ya uwezo wenu wizara kuhakikisha mnadhibiti. Bila shaka ili hata kama linahitaji fedha sio nyingi kivile, lakini tunaweza kuona namna gani tunadhibiti haya ili kuhakikisha kile tunachokusudia ya usambazaji wa pembejeo basi ufanyike kwa kadri ambavyo inatakiwa. Jambo lingine, CAG amesema kwa mwaka 2016 17 na mpaka 2019 na 20 ni asilimia 39 tu ya ugavi wa pembejeo ulifanyika kwenye mbegu, mbolea na hiyo viuatilifu. Sasa Mheshimiwa Spika, tuone kwamba kama tunaweza kununua kwa asilimia 39 tu, na inawezekana hii ni kwa sababu ya ufinyu wa bajeti, tusitegemee muujiza. Kama hatufiki hata asilimia 50 ya ununuzi wa hivi vitu ili viweze kumfikia mkulima, tusitegemee mkulima aweze kusaidika. Kwa hiyo ni shauri sana serikali na wizara. CAG ameeleza mambo mengi sana. Mkifanyia kazi haya ambayo ameeleza kama ni changamoto, bila shaka tunaweza kuvuka hatua moja mbele kuhusiana na sekta ya kilimo, kumkomboa mwananchi, kumkomboa mkulima wa Tanzania, kuhakikisha kwamba kilimo chetu kinakuwa kina faida. Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kusema tunahitaji pia kuifanya Watanzania waipende kilimo. Vijana wetu wakimaliza shule wasifikirie tu kazi ni kwenda ofisini, waone pia kilimo ni kazi, inaweza kumpatia kipato na kuendesha maisha yake, kwa serikali kujenga mazingira mazuri. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Cecilia Pareso.